Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa Makazi. Karibu leo tuangalie ramani ya nyumba ID 20942, nyumba ya vyumba vitano inayotumia tofali 4958 kwenye kuta na tofali 2215 kwenye msingi pamoja na bati 115. Ni nyumba nzuri ya ghorofa kama unavyoiona hapa. Imekaa kinamna fulani, lakini pia imekaa kwenye mteremko fulani, kwenye vile viwanja vyenye mteremko. Ni nyumba ambayo ni nzuri ya kuvutia, ipo staili fulani, iko vyema. Kwa upande mmoja kama inavyoonekana huko, iko huko unaonekana nyumba ya kawaida, lakini upande mwingine ni huko chini ni inaonekana ni ghorofa. Kwa hiyo ni kama basement fulani, ni kama basement fulani. Actually so ni kama basement, ni basement, yeah. Huku inaonekana ni nyumba ya kawaida, lakini upande mwingine ni ghorofa. Sasa ni nyumba ambayo ukiwa mtu una kiwanja ambacho ni mteremko, chenye mteremko, inakuwa ni vizuri zaidi kuijenga. Sasa tuangalie nyumba kama hii jinsi ilivyo. Tuangalie moja kwa moja jinsi ramani yake ilivyokaa. Sasa basement ni hichi kisehemu cha chini hichi hapa. Hiki sehemu cha chini hichi, huu upande wa chini kabisa huu ambao unaonekana kwenye nyumba ya chini ndio sehemu hii hapa. Alafu hii eneo la juu ndio hili hapa. Kwa hiyo chini ni hapa basement, alafu juu ndio hapa ambapo ni huku. Sasa hii nyumba imekaaje? Sasa kwa tukianzia kwenye basement. Kwenye basement kuna hii veranda hii hapa. Hii veranda ambayo inaonekana imeandikwa entry veranda hapa ndio sehemu hii hapa. Pap hapa kwenye gari kwa pembeni. Eneo hili hapa entry veranda ndio hili hapa. Pap, unaingia hapa. Then ukiingia hapo kuna jiko, then pale pale kuna choo cha public, kuna corridor, alafu then unaingia hapa kuna chumba, then kuna chumba. Kwa hiyo kuna chumba moja, mbili, kwa hiyo kuna vyumba viwili. Alafu pia kuna choo cha public, alafu pia kuna huyu mwenye chumba cha hii master huku chini ina chumba chake kiko hapa. I mean, ina choo chake kiko pembeni hapa. Alafu kwa huku juu palivyo, hii entry veranda hii ambayo tunaiona hii, ndio hii hapa kwa juu hii hapa. Then kwenye entry veranda hapa kuna sebule, pembeni kuna dining, alafu then kuna jiko hili hapa, kuna store, alafu kuna public toilet na public bathroom, alafu then kuna chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kwa hiyo ina vyumba moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Hiki kina choo chake, hiki single, hiki single na public toilet. Kwa hiyo huku juu kuna vyumba vitatu, alafu kwa huku chini kuna vyumba viwili. Kwa hiyo chini kuna jiko, amini chini kuna jiko na juu kuna jiko. Sasa nyumba kama hii unaweza ukaifanya ikawa labda ni ya kupangisha, chini ukapangisha familia na juu ukapangisha familia, au ikawa ni ya kwako. Jumla ina vyumba vitano. Kwa hiyo it means unaweza ukaifanya kwamba okay, labda kwa zile nyumba ambazo ni extended, au unakuta mtu ana wake wangapi, ana wake wawili, watatu. Kwa hiyo mtu ambaye unakuta anakopa na familia kubwa, basi nyumba kama hii chini anaweza akamweka mke wa kwanza, juu akamweka mke mwingine. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe jinsi ambavyo unataka. Kwa hiyo kama tulivyoiona ile ramani jinsi ilivyo ya ghorofa, sasa tuangalie inahitaji kiwanja chenye ukubwa gani. Kiwanja chako inabidi kisipungue mita 21 urefu na upana kisipungue mita 17.5, lakini pia kisipungue ukubwa wa square mita 695. Lakini kama unataka upande nafasi ya kujitosheleza zaidi, ya kujinafasi, ya kujiachilia, basi kiwanja chako cha kujiachilia kisipungue square mita 1112. Tuja kwenye swala zima la specifications za nyumba kwenye vipimo, hii nyumba ina urefu wa mita 16.54 kwa mita 13 upana, urefu mita 16.54 na upana mita 13, pamoja na jumla ya square mita 278. Inatumia tofali za bloku kwenye msingi tofali 2215 na kwenye zege, amini kwenye kuta inatumia tofali 4958, tofali za bloku za inchi 6 pamoja na bati 115. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri kama tulivyoiona. Unaweza ukajenga sehemu yote ile Afrika, uwe Burkina Faso, uwe Nigeria, uwe Lesotho, uwe Gabon, uwe Gambia huko, uwe Sierra Leone, popote pale unaweza ukaijenga hii nyumba.
Kikubwa tu hakikisha unajua kwenye mtandao wa makazi unatafuta ramani ID 209 42, lipia, unaipata ndani ya masaa 24 popote pale ulipo duniani. Sasa je, hii nyumba inagharimu shilingi ngapi kujenga? Sasa hizi ni kwa ghorofa ni makisio kwa mtu aliye anayejenga kwa kutumia contractor. Sasa itategemeana, haya ni makisio, inaweza kapanda au kashuka. Makisio ya gharama ya kujenga msingi ni dola 21,000. Makisio ya gharama ya kujenga hii ni jumla ya vifaa plus ufundi, yani ile ambayo utamlipa contractor kukabidhi jengo lako. Msingi ni milioni 21, amini dola 21,000. Frame, hii frame ni beam, slab na column dola 17,000. Stairs, ngazi dola 1,800. Walling ni dola 8,700 na roofing ni dola 14,000. Sasa jumla ukijumlisha unaweza kupata ni dola 64,000. Sasa dola 64,000 ni sawa sana shilingi za Kitanzania milioni 148. Kwa hiyo kujenga boma la hii nyumba ni around milioni 148, ambapo ni sawa sana za Kitanzania milioni 148 za Kitanzania. Kenya shilingi milioni 6,900,000, Uganda shilingi milioni 226, Rwandan franc milioni 63, Burundi franc milioni 127, Congolese franc milioni 126, Ghanaian cedi ni milioni ni 382,000, Nigerian naira ni milioni 26, South African rand ni randi 934, 934,000. Sasa hii nyumba unaweza ukakopa mkopo benki kwa kujenga boma. Hizo stage ambazo tumeziangalia, tuashumu riba ya miaka 15. Kwa riba utalipa kwa muda wa miaka 15, kwa interest rate riba ya 13%. Kwa hiyo inabidi mshahara wako usipungue dola 2,300 na kila mwezi utakuwa unakata dola 768, ambazo hizo ni roughly sasa na milioni, mshahara wako usipungue Tanzania shilingi milioni 100, milioni moja na laki, milioni 5,300,000, na kila mwezi watakuwa na kukata ni milioni 1,700,000. Hayo ni makisio tu ya haraka. Au ukisema ufanye kilimo cha mahindi kwa muda wa misimu mitatu, basi itabidi ulime ekari ngapi? Ulime ekari 110 kwa muda wa misimu mitatu. Au kama unafanya kilimo cha alizeti, basi itabidi kwa muda wa misimu labda mitano utabidi ulime ekari 393 kwenye kila msimu, ili mwisho wa siku faida yake utakayopata itakuja kuwa ni dola 64,000 au milioni 148 ambayo utatumia kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo ujenzi ni gharama. Hakikisha unajenga nyumba ambayo unaweza ukamudu gharama ndani ya miaka mitatu mitano. Achagua ile nyumba ambayo kwamba ukijipanga ndani ya miaka mitatu au mitano unakuwa umekamilisha kujenga. Bora ujenge nyumba ndogo lakini unaweza kumudu gharama na ikawa ndogo lakini nzuri. Kwa kujenga nyumba kubwa afu itakushinda. Na ni vizuri ujenge nyumba vizuri kama inavyoonekana. Sasa swala zima la nyumba kuwa vizuri ni mambo mawili. La kwanza ni kuwa na vifaa na vitendea kazi vinavyohitajika. Cha pili ni kuwa na mtaalamu fundi. Sasa ghorofa haijengwi na fundi, inajengwa na engineer. Kuwa na engineer ambaye yuko vizuri atakujengea. Unaweza kuwa na vifaa vyote lakini yule mtu anayekujengea kama hana ubora, kazi zake sio nzuri, kazi itakuwa mbaya. Au mtu anaweza kuwa na kazi nzuri sana lakini hana kujampatia vitendea kazi vizuri, basi hataweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuweza kuappreciate gharama ili mwisho wa siku uweze kupata kile kitu ambacho kinahitajika. Ghorofa zuri kama linavyoonekana, na wewe basi hakikisha unajenga kama lilivyo. Njoo kwenye mtandao wa makazi, njoo ulipie ramani yako uipate. Ramani inakuwa iko full, inapendeza, inakuwa ni kurasa nyingi za kutosha, inakuwa ina picha, inakuwa ina kurasa zote, kurasa around 15, lakini kwa ghorofa zinaenda kurasa kama 20 hivi. Kwa hiyo utaweza kujenga nyumba yako kwa ubora na utaweza kuomba kibali cha ujenzi halmashauri. Siku zote pata sheria katika ujenzi wako. Pata sheria katika ujenzi wako, jenga kwa kufuata ubora. Asante kwa kunisikiliza. Karibu kwa maswali hapo chini kwenye comment. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Njoo kwenye mtandao wa makazi, tafuta ID ya nyumba 209 42. Asante.